E bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo lilitokea kwenye boxing ni baada ya Juma Ramadhani Choki kushinda Crown mtoa roho mbele ya Tony Rashid kwenye pambano ambalo lilifanyika Julai 24 pale Ubungo. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kilitokea baadaye, timu ya Tony Rashid kupitia kwa kocha Moma walipeleka barua rasmi shirikisho au kamisheni ya ngumi Tanzania kwa maana TPBRC kupinga maamuzi au matokeo ya ile fight. Kwa nini walipeleka malalamiko? Ni kwa sababu kwa namna ambavyo fight imefanyika, kwa namna ambavyo majaji waliweza kutoa yale maamuzi kwa kumpa ushindi Juma Ramadhani Choki, waliona kwamba kuna namna hakuko sawa, yani ule ushindi ambao amepewa Juma Choki hauko sawa kwa upande wao. Kuna mmoja alionewa, kuna mmoja alinyongwa. Kwa hiyo wamepeleka malalamiko yao rasmi kwa maana ya rufaa ili kupinga matokeo ambayo yalitokea kwenye ile fight. Juma Choki alishachukua crown mtoa roho, kaipeleka kwao Kijichi kule, anaanza kutamba mtaani. Sasa anasikia taarifa bana, matokeo yanapingwa huko. Sasa niliweza kumtafuta Juma Ramadhani Choki, bwana, matokeo huko kimewaka huko. Tony Rashid anaona kwamba yale matokeo au maamuzi ambayo yalifanyikwa na majaji hayako sawa. Kwa upande wa TPBRC walitoa maamuzi kwamba wamepokea kweli malalamiko hayo, wanayafanyia kazi. Wanachokifanya wao, watafanya tathmini kuangalia fight ilivyokuwa, lakini pia matokeo ya majaji walivyo toa zile scorecard. Ikibainika majaji hawakutenda sawa, basi majaji kikanuni na kisheria watachukuliwa hatua, lakini hawatatoa ushindi wa mezani kwa Tony Rashid kwa sababu kikanuni hiyo inakataza. Sasa kwa upande wa Juma Choki nilimuuliza, upo tayari kwa ajili ya rematch? Akaniambia mpaka sasa hivi muda wowote ule kama wanataka rematch yupo tayari, lakini ikitokea matokeo yakafutwa, basi Juma Choki yeye yupo tayari kuchukua leseni hata ya nchi jirani Kenya, Uganda, ili aweze kupigana huko, lakini kwa Tanzania itakuwa ni bonge moja la issue kwake kuendelea kuwa na leseni ya Tanzania wakati matokeo yake yanafutwa. Crown mtoa roho, kama itatokea rematch inarudiwa kwenye hii fight, Tony Rashid na Juma Choki, sijajua mzigo gani utawekwa hapo kati, lakini Juma Choki yupo tayari kwa ajili ya rematch. Lakini issue ya kufuta matokeo kwanza haipo kikanuni, kikanuni hiyo inakatazwa, lakini kama ni rematch watu wanataka, basi Juma Choki yupo tayari kwa ajili ya rematch. Matokeo ya TPBRC au majibu ya TPBRC kupitia kwa katibu mkuu Gordon Nsajigwa yalibainisha kwamba wapo kwenye mchakato wa kufanya tathmini kuona kipi kilikuwa kikwazo kwa kina Tony Rashid. Baada ya hapo basi kanuni nyingine za kisheria zitachukuliwa kwa majaji, lakini hakutakuwa na ushindi wowote ule kwa Tony Rashid au ushindi ambao utatolewa mezani.